Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Issa Azam Mnyama. Tutapiga na story atueleze kile ambacho anakienda. Uzalendo upo ama yeye bado hawezi kuwa mzalendo, yeye atabaki tu kuwa kwenye damu yake, hawezi kuwa mzalendo. Issa, mambo vipi mzee?
Mambo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mji umepoa, umetulia na sisi kama mashahidi tupo.
Nyinyi sio wazalendo.
Ukisikia mtu anaongea uzalendo, huyo mnafiki. Tuache unafiki. Yanga afe tena afe nyingi. Wewe ndugu yangu hajachukua ndoo ndugu yangu, matusi yote haya hatulali kila kona, ukienda chooni Yanga, ukiduani Yanga, barabarani Yanga, kwenye kona Yanga. Bora afe. Na mimi nampenda Mama Samia. Mama Samia bana, Mungu amjalie maisha marefu. Mama Samia ana akili nyingi. Mama Samia ameangalia mbali. Hataki mambo yale ya Mwakinyo, so begi libaki airport, sijui ndege gani, sijui sawa. Ndege hiyo hapo Yanga. Ili msiwe na sababu. Mkipasuka mpasuka nyingi, hamna sababu. Rais kawabeba rais. Ndege hiyo hapo na tiketi za kushangilia hizo hapo 5,000 hizo hapo. Yaani mama hana lawama. Mwakinyo serikali haikumbeba, ana haki ya kulaumu. Ila Yanga serikali imewabeba. Kazi kwao sasa. Sisi watu wa Simba dua zetu zote Yanga afe. Na Moka ndo tiketi mo za ushahidi.
Zile Mosca katoka kwa ajili ya Tanzania.
Tajiri Moka ndo tiketi za ushahidi. Tule kanzu, maana Simba wote atakuwa ule kanzu. Raha ya mpira kuwa na mtu pale mtani anaangalia, anakusomea ndo raha yake. Sasa uwanja wote mkonyie. Sasa mpira gani? Huo mpira taarabu ya mduara hiyo.
Wanasema wao ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Una lolote la kuzungumza?
Unajua kuna shi alafu kuna klabu bingwa. Mimi nimeingia robo klabu bingwa. Nimemfunga Wydad. Sawa, bingwa mtetezi na sasa hivi ameingia kwenye fainali.
Ulisema ameoza.
Maneno yao wao. Mimi na timu bora bro. Mimi na timu bora tu. Mimi Yanga ambacho Yanga amenishinda lugha hii. Yaani Yanga wanaongea lugha moja. Lakini kwa timu hawaniwezi. Mimi na timu bora na wachezaji bora. Ila Yanga wanaongea lugha hii, lugha moja. Ila upande wa lugha moja ndio Yanga wamenizidi. Na Simba wakiongea lugha moja. Bro, ukiingia 7 5 6 10.
Mko tayari kwenda kuwapokea?
Nani?
Si wanaingia kesho?
Sisi hatupokei mtu, shahidi apokei mtu. Shahidi kazi yake ni kwenda eneo tukio, akachungulie tu. Kafa ngapi? 3, kafa 6, kafa 7. Na Mama Samia ndugu yangu ana baya. Ndege hiyo hapo, hizo tiketi zote hapo, mkashangiliwe. Hamna lawama hiyo ujue.
Kwa Jumapili utakuwepo nayo.
Mapema tu mimi niko hapo Jumapili, mimi shahidi. Na raha mechi shahidi awepo kaka. Raha game shahidi awepo. Nipo ndugu yangu hapo. Mapema tu.
Unavaa kanzu, unavaa jezi?
She vitu viwili. Nitakula kanzu au joho. Mshe Mwarabu. Sura rangi yangu hii shida tu hii. Mimi nina njaa tu. Mshe Mwarabu sha.
Mwarabu asija kukutolenisha pale.
Mimi mjomba wangu Sheikh Mansur. Sheikh Mansuri ndio mjomba wangu mimi. Sheikh Mansuri yuko Madale hapo.
Angasija wakakutanisha pale kama walivyokufa Mazembe, amekufa pale Marumo Gallants.
Baba, shahidi uangalie nyuma, anaangalia mbele. Shahidi anaangalia mbele. Kafa ngapi huko? Shahidi angalia nyuma. Hamna shahidi. Usi shahidi mjomba. Mimi shahidi kama shahidi niko uwanjani siku hiyo. Mapema tu nachinja tu. Yaani Yanga afe. Na dua zipo. Dua zipo. Sasa mimi Mwarabu hii, ndugu yangu shida tu hii.
Wewe Mwarabu.
Mimi Mwarabu, hii shida ndugu yangu. Mimi Mwarabu shaha. Na Yanga ile wasikie raha, mashahidi wa wengi.
Ili wakifunga waje wafuate.
Ndio raha ya mpira. Sababu kila anachukia. Usichukie raha ya mpira, shahidi aje naye uwepo. Ukipasuka ndio tunakusomea. Msitupige tu. Tunawaomba Yanga msitupige siku hiyo. Ni ya Allah ya Allah ya habibi ya Allah ya Allah. Hatari, nipo hapa siku hiyo. Mapema. Mapema ndugu yangu. Mimi sasa ndugu yangu sina FA, sina klabu bingwa, sina NBC, sina Mapinduzi. Yaani nipo tu, sio naenda wapi naelekea wapi? Na cha ushahidi. Mimi sina akili, mimi mnyama.
Wewe unazunguka zunguka.
Siombei dua Yanga siku moja mimi. Yaani mimi hapa gunia la mavi hapa nibebe nitaoga na huku Yanga. Bora gunia la mavi nitaoga baadaye.
Lakini huwezi kuisupport.
Haiwezekani. Siwezi. Haiwezekani, siwezi. Na mtu yote wa Simba akishabikia Yanga huyo mnafiki. Na maana juzi ameshauri Haji Manara. Si mnyama Haji Manara kashauri kwamba Simba mfanye hivi na hivi.
Hesabu hapo kwa Haji Manara. Tuliona jemedari Bugatti Jemedari ameposti ile video clip ya Manara akiwa anaongea na baadhi ya viongozi wa Simba akiwashauri namna ambavyo Young Africans wanavyokifanya. Amewapa idea. Watu wakasema kumbe yule huko anazingua, nyumbani ni huku. Huyu una comment gani juu ya kauli yake?
Hakuna mtu yeyote alobalea kama timu. Niko pale. Niko pale, hamna mtu yeyote alobalea kama timu. Ndio maana watoto Yanga wana kitibamu haji hawamtaki.
Wana Yanga.
Wale Yanga yao sasa. Wale Yanga yao wampenda Haji Manara. Ila wale wana Yanga yao wanakuambia tuache bana wewe.
Tikiti maji.
Ndani lekundu nje la kijani. Sisi hao Simba hao. Na Simba ndugu yangu wako wengi Simba. Simba wako wengi. Haji kaongea kwa uchungu. Amesema Simba vipi kuhusu kadi za wanachama? Muingize hela. Umoja, ushirikiano. Haji kaumia. Timu yake kaumia. Maana ile mechi ilomtia idadi hapa mbao moja, Haji kashangilia chooni. Namna gani hapa Simba hawezi kuamini inawafunga mabingwa watetezi wa klabu hii, klabu bingwa hatari. Watu wananema tu. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Sasa Jumapili niko pale ndugu yangu, Jumapili.
Kivumbi na jasho.
Niko Jumapili pale. Nyimbo sio yao, nyimbo ya Kongo.
Si ndio, lakini wamepewa.
Nyimbo ya Kongo hajapewa bana wewe. Sisi hapa tuna watu wetu sisi. Hawaamini macho yao.
Hawapeleke kwenye
Waswahili wenzetu hao. Kisi leo. Nyimbo ya Kongo ile. Kongo hapa. Nchi ya wanaume wewe. Nchi ya rais ambaye anajielewa kaamua hapa sitaki lawama. Lawama zitakuwa nyingi. Hawa Yanga mimi nawajua wataanza lawama. Oh, sina ndege, sina usafiri. Haya ndege hiyo hapo. Oh, watu hawapo. Hizo hapo nani 5000 tiketi 5000 hizo hapo.
Mpaka sasa hivi tayari washafikisha tiketi 40,000 za kuingia uwanjani free.
Na Mungu kaongeza zingine tiketi juu za mashahidi.
45,000.
Tuko uwanjani hapo. Mo tajiri kaamua.
Uwanja unachukua watu 60,000.
Baba, uwanja utapike na kule nje kukweketana na ma TV. Shahidi wote aje. Yaani ukiwa mwana Simba njoo tuzomee kwa wingi. Tuwe wengi pale wana Simba tuzomee kwa wingi. Alafu ndio ya mpira. Hata mpira wa chumbani na mpira wa kule kibanda, wa kibanda kwani unanoga. Yaani kuna shahidi na mwenye game yake. Lakini sasa mpira wa chumbani sio uko na mke wako. Haunogi. Sasa ule mpira unajua mpira wa uwanjani unajua pale. Mashahidi wakiwa wengi, Yanga wakiwa wengi. Hapo Yanga akifa, sisi tunazomea kweli kweli. Msitupige tu. Msitupige. Na Yanga lazima afe mapema tu. Yanga mweupe nyuma. Mweupe beki wenyewe wafupi kwa hivi. Bado mimi na ofisini bwana.
Sasa tuzungumze, lakini Salim Try Again aliwapongeza ya Young Africans kwa hii hatua aliyofikia.
Hakuna mwana Simba yoyote anaweza akapongeza Yanga.
Try Again tumemwona akasema.
Hakuna mwana Simba yoyote anaweza akapongeza Yanga.
Roho inakuwa inauma.
Hakuna mwana Simba yoyote anapongeza Yanga. Hakuna kwenye nchi. Hakuna.
Kwa hiyo Try Again ni kama anawapaka mafuta.
Hakuna mwana Simba yoyote anaweza akaipongeza Yanga, hakuna duniani. Au Yanga ipongeze Simba haiwezekani. Simba na Yanga ni mafuta na maji tofauti kabisa. Hatukai sehemu moja, rangi hazifanani. Mafuta si Simba. Si Waarabu. Uone rangi ile. Uone rangi ile, ona kitibamu wewe. Uone rangi ile. Uone rangi ile. Tubisha, uone rangi. Siko wazi.
Isa, nataka tuzungumze kitu kimoja. Jana tumeona Sheikh Mansuri amemdondosha Oscar pale Usafini. Moja story kubwa ilikuwa ni hiyo kumtoa Oscar EFM na kumdondosha pale. Wewe ni mwanafamilia wa Wasafi, ni mwanafamilia wa Sheikh Mansuri. Oscar yuko ndani ya mjengo. Una nini la kulizungumzia?
Ukishakuwa na hela, hela yako itumie, wasaidie watu, wape watu riziki wale hela. Na ukiona una hela, usianze kuwa mpole. Sawa. Bwana Majizo aliyachokoza. Sasa Sheikh Mansuri kachukua watu pale. Kachukua watu. Kachukua watu. Kwa sasa sisi wana Wasafi, hii ni Wasafi chama la wana. Na Oscar yuko sehemu sahihi. Na bado watu pale wanashuka bado. Kuna watu hao hatari.
Lile jicho ndo watu wameshtuka. Ilikuwa na maana gani?
Hela yani na hela. Platinum.
Isa tunaona Telescope mwenyewe anajiita Majay. Yeye amesema anaona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida.
Yeye anaenda kuleta mzigo mwingine kumleta pale mtu. Watu wengi wakaona kama anazalisha vizazi vingine ili nyinyi muwachukue.
Yeye alianza kwa hela. Mwenye hela kaleta hela akawa mpole, ana akili lakini kwa sababu mzigo ana. Mwambo jua na mzigo. Kaanza kwa hela. Baada ya kwa hela mzigo uko chini. Unasikia ndugu yangu, wana Yanga bana. Wana Yanga wana jambo lao bana. Sawa. Na sisi hapa ni mashabiki tu.
Mpira sio uadui, mpira sio uadui.
Nisikilize. Mwana huyu hapa. Huyu JSM hamjui? JSM mimi bwana najua JSM.
Ndio.
Meza moja tumekaa na JSM, tumeongea kuhusu masuala ya mpira. Mimi ni Simba, huyu ni Yanga. Huwezi kuwa Simba, mimi siwezi kuwa Yanga.
Msikize Isa.
Wana Simba wote wamepagawa sasa hivi. Wana Simba wote mwenye unafuu kidogo ni huyu hapa.
Kwa Isa ndo mwenye nafuu.
Ndio mwenye
Nisikilize. Sisi kukosa makombe yote ni kazi ya Mungu. Ni sasa umeza mtoto wako amesoma akaenda chuo akapata kazi tu kafa. Si kazi ya Mungu hiyo? Kazi ya Mungu no doubt. Huyu kuchukua ndoo ni mipango yake ya hela.
Yeye ana ndoo gani msimu huu? Muulize ana ndoo gani?
Kubali kapoteza.
Mimi na heshima nimempasua huyu. Hakuna raha kama kufunga mtani.
Ina maana ubingwa wake unipasua mimi.
Nimemtia hizi. Wallahi billahi mwananga raha ana. Yaani mimi nimemtia mbili. Yaani msimu huu hapa Yanga kampasua Mazembe. Yanga kafunga Waarabu. Yanga sio mfunga nani? Alafu kaja kwa mnyama amekalia. Wewe unaionaje hiyo?
Muulize.
Muulize.
Sisi tuko finali. Shiriki mashindano gani?
Furaha.
Wewe kwenye mashindano. Sasa kuna mashindano yanaitwa furaha. Kuna mashindano
ya furaha. Ya furaha. Mimi mnyama baba nasikia raha. Nimemkanda huyu. Mimi nimemkanda nitaki.
Analazimisha furaha huyu. Analazimisha furaha. Hana furaha yote, analazimisha.
Mnaangalia huko.
Hana furaha.
Mnaangalia huko. Muulize, sijamfunga.
Muulize. Sio tija, misimu mingapi nimemfunga?
Ajibu no, sijamfunga.
Nimemfunga misimu mingapi nimemfunga? Nimemfunga misimu mingapi?
Mwaika, mpira mwingi.
Sema kufunga mara nyingi.
Mpira mwingi wa Mwaika. Baba nimemfunga mimi. Nimemfunga utawala bora wa mama, kuna WhatsApp, kuna Instagram. Huyu bwana.
Kwani mimi sijawahi kukupiga utawala wa mama?
Hamna WhatsApp.
Hamna WhatsApp.
Hamna WhatsApp. Miaka hiyo hamna WhatsApp. Mimi simuachi huyu. Leo kesho mimi simuachi huyu. Na FA ningeomba tu Azam. Mwaniachie huyu.
Ungeomba Azam wa nini?
Mwaniachie huyu. Mwaniachie huyu, mimi nipasue mwenyewe.
Umeona analia mwenyewe, umeona analia. Umeona analia, hana uhakika.
Naomba Azam mwaniachie mimi nipasue mwenyewe.
Mwenyewe mimi
TFF nawaombeni. Kama inawezekana TFF wamtoe Azam, wanipe huyu.
Kwani umemshindwa wewe ungemtoa?
Azam.
Wewe ungemtoa.
Mwanangu yule.
Mwanao wapi msimu wote kakupiga?
Mwanangu yule Azam kaniomba.
Kachukua pointi
Azam kaambiwaje? Ama Simba itakufunga. Basi wote hapa hamna kazi.
Eti anaomba, unaomba.
Hawa ni wanangu. Hawa ni wanangu.
Hapa magoli
Mimi nakutaka wewe.
Unanitaka mimi, si ungemtoa Azam tukutane?
Mnaniweza?
Kwani sikuwezi? Ungemtoa huyo Azam, huyo Azam nimempiga mimi nje ndani huyo.
Mnaniweza?
Kapata sare mechi ya mwisho nimemfunga.
Mnaniweza?
Kwenye ligi Azam amechukua pointi 4 kwako wewe. Kwani usimfunge?
Unamjua Kibu? Wewe Azam.
Kibu ndo nani? Kibu mchezaji gani? Kibu anacheza mashindano gani?
Inonga. Inonga.
Huyo Kibu anacheza mashindano gani?
Inonga.
Huyo Inonga anacheza mashindano gani? Hao wachezaji wote wanawataja wanacheza mashindano gani hao?
Kapasua Yanga. Angalia, unaambiwa namna gani?
Hao wote wanacheza mashindano gani?
Angalia namna gani hapa Yanga wamejaa.
Ligi imeshaisha.
Inonga naweka. Inonga naweka.
Yaani kujipiana.
Yanga waamini macho yao. Na sisi Simba tunafurahi. Bao la kwanza dakika chache.
Unafurahia mashindano gani unafurahia bao?
Ndio hatari. Mimi nasikia furaha.
Hilo bao la kwanza unafurahia mashindano gani?
Hakuna furaha kumfunga Yanga ukiwa na hela. Nisikie wewe kwa mfano. Ukiwa na hela.
Ngangania hela wewe.
Ukiwa na hela. Alafu kwenu hawakutaki ujue una hela. Huyu bwana kote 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 anatamba, ila hapa watu wamuelewe sababu Simba amekukanda.
Kwa umechukua nini kama umenikanda?
Furaha dogo hilo.
Furaha gani? Kuna kombe la furaha.
Mpaka sasa hivi una mateso kuja hadi Jangwani.
Hakuna kitu kizuri kama kumfunga mtani.
Kwanza muulize Jangwani kapata nini? Muulize Jangwani kapata nini?
Napita msikitini hapo nasali. Nasali hapo napita.
Au umeleta tiketi?
Napita.
Umeleta tiketi?
Napita.
Isa.
Napita.
Umeleta tiketi Isa?
Napita baba.
Umeleta tiketi?
Baba, wasinipige tu.
Hawakupigi.
Wasinipige baba.
Hawatani hawakupiga.
Wasinipige baba.
Watani. Wala
Wasinipige. Mimi nilimwambia GSM. Nilimwambia GSM kwamba sisi Simba Ni watu ambao tuko free. Njoo kwenye pale maeneo yetu pale, sawa? Njoo pale utukane, njoo pale uwe furaha, haina shida, si Simba. Ila Yanga wana jazba. Yanga wana jazba. Hapa wameongea hapa, sikia, wameongea hapa. Oh, anaongea nini? Nini jamani, huu mpira tu.
Hapa
Shahidi.
Mimi shahidi tu bana.
alipo kaja kulialia huko kwa tajiri, kaja kulialia hapa.
Mimi shahidi tu. Wapi? Tajiri wapi?
Maka wewe tajiri wako wa mchongo.
Tajiri hayuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko kule posta.
Yupo hapo ndani kama
Ajagi hapa. Ana akili yule. Jengo bovu hilo.
Bana, mimi nilikuwa nasema kitu kimoja.
Kitu gani?
Kwanza nampa pole mwana.
Baba kwanza, mama wala hivyo. Hana raha.
Sogea kwanza hapa.
Hana raha, njoo muone hapa. Hana raha, nimemkanda huyu. Hana raha, nimemkanda huyu. Umeona? Hana raha, nimemkanda huyu.
Lakini anakupa pole.
Nimemkanda. Ipi tena wewe? Mimi nimemkanda huyu. Hana raha, nimemkanda.
Mimi kwanza kolo.
Huyu nimemkanda, hana raha. Furaha kwanza mwanaume, mpige mbabe wako. Duniani kote nisikie bibi. Nisikize bibi, nimemkanda huyu.
Bana, sikiliza.
Mimi nimemkanda huyu. Hana chochote kuongea, nimemkanda bibi.
Umesikia? Umesikia?
Mimi nimemkanda huyu.
Umesikia? Umesikia? Sikia.
Mimi nimemkanda huyu.
Sikiliza mara kimoja. Mimi
Huyu nimemkanda. Hana pointi, hana pointi yoyote. Hana pointi yoyote. Hana pointi yoyote. Pointi hapa ni kumkanda mwenzako.
Ana tiketi anataka kupe.
Bana, mimi nasema kitu kimoja.
Hapa ana tiketi anataka kupe.
Nasema kitu kimoja.
Tiketi ninayo ya Mo. Nayo ya Mo tiketi ninayo tayari. Ya Mo ninayo tiketi.
Huyo wananchi wanataka kupe tiketi.
Ya Mo na ya Mo ninayo tayari tiketi.
Wananchi hamtaka kumpa tiketi uwanjani.
Na ya Mo ninayo.
Tiketi anapewa.
Na ya Mo.
Wanataka
Nina ya Mo. Ya Mo, ya Mo ina rangi nyekundu na nyeupe. Tiketi ya Mo. VIP maalum hii. Unakaa pale unazomea tu.
Bana, mimi nasema kitu kimoja.
Umeona alivyo?
Sawa.
Hana raha.
Jambo la kwanza tunawapa pole watu wa Simba.
Hana raha. Hana. Pole ipi nimekukanda?
Design hii.
Pole ipi?
Unaelewa?
Wewe mnafiki bana wewe.
Yaani watu wa Simba wa design hii.
Pole ipi?
Unaelewa? Wa design hii.
Pole ipi?
Yaani watu wa Simba wa design hii tunawapa pole.
Pole ipi? Pole ipi?
Yaani leo hii timu ya Simba, wakubwa wa Simba wanajitangaza, wanafurahia kuifunga Yanga, sio kuchukua ubingwa wote.
Pole ipi? Pole ipi? Pole ipi?
Yaani kiukweli japo kama ni msiba.
Blaza, nisikie mimi. Hakuna furaha duniani kumpiga mtani wako.
Hakuna raha kwenye timu ya mpira kama kuchukua ubingwa.
Hawa anasema la kuchukua ubingwa.
Hakuna furaha kumpiga mtani wako.
Muulize msimu uliopita alipata kikombe gani?
Mtani.
Msimu uliopita alipata kikombe gani? Na msimu huu amepata kikombe gani?
Mapinduzi. Mapinduzi.
Kikombe gani Mapinduzi?
Mapinduzi.
Mapinduzi kombe gani?
Wewe una akili wewe? Unijui? Rais Mwinyi kwa kule, Issa Boy. Kombe dogo lile. Mapinduzi kombe dogo. Huyo ana akili kweli?
Isa tangulia wananchi
Baba, nakwambiaje? Hakuna furaha duniani kama kumkanda mtani wako.
Umemkanda.
Nimemkanda. Nimemkanda.
Kwa Jumapili shahidi.
Baba, mimi shahidi lazima afe na Mama Samia. Nimeshukuru sana Mama Samia. Kaamua kujitoa lawama. Ndege hiyo hapo, tiketi hizo hapo. Furaha wana, furaha wana. Furaha wana. Si huyo hapo, muangalie. Muangalie. Ana furaha. Nimemkanda huyu. Mimi nimemkanda huyu. Mimi nimemkanda huyu.
Bwana Isa, wana poa.
Mimi nimemkanda huyu.
Bwana Isa poa bwana.
Mimi ndugu yangu elfu sana baba.
Poa poa Isa.